Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni Alhamisi ya tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana hapo kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Nikukumbusha usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza. Tufuate pia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi Alhamisi leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele TEHAMA kuokoa maisha ya wajawazito watoto, mfumo kutumika mikoa 15 Zanzibar, Samia awabana ma-RC kuhusu lishe. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika Majaliwa anika mafanikio utekelezaji miradi, agiza bei ya bidhaa zishushwe. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Zanzibar ya muenzi Karume kumbukizi miaka 50. Habari ni katika ukurasa wa 7. Januari asisitiza hakuna uhaba wa mafuta. Habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele limeandika serikali yatangaza ajira mpya 32,000. Habari ni katika ukurasa wa 3. Matukio 27,838 ukatili yaripotiwa, ubakaji wa kithiri. Habari ni katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti Habari Leo katika kurasa za ndani limeandika TAMISEMI yatangaza fidia bonde la Msimbazi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni kizungumkuti bei ya mafuta, hivi ndivyo itakavyoathiri maisha ya watu, nauli mabasi daladala zimo, Januari kuja na mkakati mpya, ghala la kuhifadhi mafuta laungua. Habari ni katika ukurasa wa 2, ukurasa wa 3 pamoja na ukurasa wa 7 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika njia 10 za kudhibiti matumizi ya mafuta. Undani unapatikana katika ukurasa wa 2, ukurasa wa 3 pamoja na ukurasa wa 7. Majaliwa aja na mambo 8 bajeti mpya. Serikali yatangaza ajira 32,000, makundi haya kupewa kipaumbele. Habari ni katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 6. Mwananchi limeandika Rostam mmiliki mpya Tigo Zantel. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika Karume na ndoto zinazoishi Zanzibar. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika pangua pangua ya IGP Sirro moto. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Samia atoa maagizo sheria kulinda taarifa. Habari ni katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, wenye viti mabaraza ya ardhi kitanzini ni kutokana na rushwa kuota mizizi. Serikali yaanika vitendo hivyo vinavyoharibu mifumo ya upatikanaji wa haki kwa wananchi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika Rais Dr. Mwinyi, tutaenzi falsafa za hayati Karume. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika watoa kilio wanaofariki kubebwa na pikipiki baiskeli. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika tembo waua kujeruhi Tunduru. Habari ni katika ukurasa wa 7. Wabunge wanyang'anywa simu kisa Raila. Habari ni katika ukurasa wa 19. Huku gazeti Majira katika ukurasa wake mbele likiandika 50 wapatiwa huduma za upandikizaji watoto. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Majira. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia azidi kuibana MSD, ataka kuchunguzwa mfumo wa ufuatiliaji dawa. Ni wiki baada ya kutangaza kusukwa upya. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Serikali Ya mwaga ajira 32,000 elimu afya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika wafanyabiashara kikangoni, upandishaji bei bidhaa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika yaliyomo, LATRA yaita wadau kujadili nauli mpya. Habari ni katika ukurasa wa 4. Ajitosa barabarani na kufa akiwakimbia polisi. Habari ni katika ukurasa wa 4. Blaise Compaore jela maisha kwa mauaji ya Thomas Sankara. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika kampuni simu Tigo Zantel zauzwa rasmi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Pata nakala yako ya gazeti Nipashe ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Mikononi mwangu ninalo gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia atoa maagizo sheria mitandaoni. Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali kuajiri watumishi 32,000. Habari ni katika ukurasa wa pili. Uhuru limeandika Rais Samia kufanya uzinduzi wa nembo tarehe ya sensa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mambo manne ya kumbukumbu miaka 50 ya Karume. Habari ni katika ukurasa wa 11. Waziri Mkuu awashukia waliopandisha bei. Habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika pangua pangua baadhi ya makamanda nchini. Habari inaendelea katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Watatu waliopandikizwa mbegu wajifungua watoto watano. Habari ni katika ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yasisitiza hakuna uhaba wa mafuta ya petroli. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru likiandika 12,000 idadi ya wanawake na watoto waliohudumiwa na Mama. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Jamvi la Habari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ambulance 258 kumwagwa nchi nzima. Rais Samia asema yatasaidia mfumo mpya usafirishaji wajawazito na watoto wachanga. Anwani za makazi nazo kusaidia utoaji wa taarifa alipo mjamzito anayehitaji huduma ya dharura. Ataka kukamilisha sheria kulinda taarifa binafsi za watu ili kulinda taarifa za wajawazito. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Majaliwa aonya upandishaji holela bei, aiagiza tume ya ushindani kufuatilia taarifa za uhaba na upandaji wa bei usioendana na uhalisia. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Aliomba bunge kuidhinisha ofisi yake bajeti ya bilioni 148.9. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali mbioni kuanzisha hifadhi yake taifa mafuta. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jamvi la Habari limeandika serikali kutangaza ajira 32,000 wiki ijayo. Habari ni katika ukurasa wa 4, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti lenyewe katika ukurasa wa mbele limeandika huyu Mayele da Agrey Sebo wakiona cha moto mashabiki bado Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Azam 1 Yanga 2, mchezo uliopigwa hapo jana katika uwanja wa Azam Complex. Mchezo unaofuata ni Yanga Sports Club dhidi ya Geita. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Simba Sports Club yapewa mtego wa Orlando, huku Simba wakishuka dimbani hii leo dhidi ya Coastal Union ligi kuu Tanzania bara saa 10 kamili jioni uwanja wa Mkwakwani Tanga. Lakini pia gazeti hili limeandika Kigogo Coastal ang'oa nanga. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ishu ya chama robo fainali, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Fahamu majeraha ya Fei Toto, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Mbeya City kuna nini, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Mwanaspoti likiandika Europa League leo Alhamisi ni Frankfurt vs Barcelona, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele Ni beki Simba atumiwa fedha kumzuia Mayele. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Fei Toto arejea rasmi Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kileleni hatutoki, Mayele apiga bao lake katili Azam FC wale wa nyumbani. Yanga iyaiacha Simba pointi 14. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Morrison azuiwa kuivaa Orlando, uongozi wafunguka kila kitu. Mabosi Simba wanasa faili lao, watangaza kumaliza kazi da. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Sport Extra limeandika Orlando wauhofia mziki wa Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo April 7 mwaka 2022. Naitwa Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuwa pamoja na sisi.